Tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii na wakati huu maalum ambao Mungu umeutenga kwa ajili yetu. Tuje mbele zako tulisikie neno lako, nalo ni neno ambalo linaponya, ni neno linalofungua, ni neno linalookoa. Asante kwa sababu utampa kila mmoja kufuatilia neno hili na hatimaye ifanyike kwa baraka kwake, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno ambalo tunalisikia alasiri ya leo ni chini ya kichwa kisemacho nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Zekaria sura la kwanza na mstari ule wa 3. Kitabu cha Zekaria sura la kwanza na mstari ule wa 3. Basi uambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanadamu lazima ifike mahali tuwe ni watu ambao tunatafakari katika mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Tafakari uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu mara nyingi ni watu ambao tunajihesabia haki mbele za Bwana na kujiona kwamba sisi ni watu tulio sahihi, na tunasahau ya kuwa sisi ni watu ambao tunafanya maovu. Tunapokuja mbele za Mungu, hakuna mtu ambaye anajihesabu kwamba yeye amepungukiwa na utukufu mbele za Mungu, lakini kila mmoja anajihesabu kwamba yuko sahihi, yuko vizuri. Na tusijue kwamba kuto kutafakari uhusiano wetu na Mungu wakati mwingine inaweza kutupelekea sisi tukawa ni watu ambao tunapita katika shida na matatizo ambayo yamesababishwa na sisi wenyewe kuto kujikagua. Maandiko yanasema kwamba jijaribuni ninyi wenyewe. Kila mmoja anapaswa kujijaribu na kujipima mbele za Mungu na kujiangalia mbele za Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 na mstari ule wa 4. Tuweze kuona neno la Mungu linasema nini juu yetu. Yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu. Huyo ni Mungu. Ni mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu. Yeye ndiye mwenye haki na adili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa uaminifu, asiye na uovu. Yeye ndiye mwenye haki na adili. Lakini sisi tulio wanadamu, kama nilivyosema tangu mwanzo, natakiwa tuwe makini sana wa kuzitafakari njia zetu mbele za Mungu, maana tumekuwa ni watu kujihesabia haki. Tukija mbele zake na kuona tunastahili mbele za huyu Mungu. Bwana tusaidie. Mungu aliposema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, alikuwa anawaambia watu wake. Alikuwa anawaambia watu ambao alikuwa na uhusiano nao mzuri sana, lakini wakawa ni watu ambao wamejisahau, wamekwenda mbali na wakajiona wako sawa sawa mbele za Bwana, wakati tayari walishakwenda mbali na Mungu alishawaacha. Unajua Mungu huwa haagi hata kuambia, hata kueleza. Angalia maneno haya ambayo alikuwa anawaambia watu wake, sio Watu wa mataifa, sio watu wasiomjua Mungu. Alikuwa anawaambia watu waliokuwa watu wake wanaomwabudu. Isaya sura ya kwanza, Isaya 1 mstari wa 11, alafu tutaangalia mstari ule wa 15 mpaka 16. Isaya sura ya kwanza mstari wa 11, alafu mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 16. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Ni Mungu anauliza watu wake kwamba sadaka wanazozitolea kwa wingi zina faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Mstari 15 mpaka 16. Mstari wa 15 mpaka 16. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19 mpaka 20, hapo hapo Isaya 1. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema ni muhimu kuangalia uhusiano wako na Mungu. Tunapokuwa ni watu ambao tunajisahau na wakati wote tunakuja tu mbele za Bwana kama wahitaji. Oh Bwana, naomba Mungu unitendee, Bwana unibariki. Ni watu tuliowahitaji, haja zetu ndizo kila siku tunazileta mbele za Mungu. Tusijue ya kwamba Mungu upande wake anaangalia jinsi tunavyoenenda, anaangalia jinsi mwenendo wetu ulivyo, matendo yetu yalivyo, na hata utendaji wake na baraka zake zinategemea sana jinsi tunavyoenenda mbele zake, jinsi tulivyo mbele zake, uhusiano wake ulivyo katikati yetu, jinsi sisi tunavyozingatia maagizo yake na amri zake, jinsi sisi tunavyoenenda katika neno lake. Ni Mungu ambaye anafuatilia sana kuliko tunavyofikiria, na watu wengi hawajui. Hatujui kwamba tunapokuja mbele za Bwana, Mungu ni Mungu ambaye anaichunguza mioyo yetu na anayajua maisha yetu. Namna yoyote ile ambayo tunakuja kwake kwa namna ya unafiki, kama watu ambao hatujui tumekuja kwa nani ambaye anahitaji nini kwetu, Mungu anahitaji pia kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tujue kwamba ni Mungu ambaye anataka nini. Tunabarikiwa wakati gani, kwa sababu gani? Mtu wa Mungu lazima awe na ufahamu wa kutosha kuhusiana na hili. Kumbukumbu Torati sura 28. Kumbukumbu Torati sura 28 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Hebu sikiliza. Sikiliza vizuri hilo neno. Kuna mambo ambayo Mungu anayaangalia kwetu wanadamu yanayohusiana na uhusiano wake yeye na sisi, na pindi anapoyaona hayo ndipo yeye naye anapofanya mambo yaliyo upande wake. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka hizi zote zitakujilia. Kwa hiyo kumbe baraka hatuombi. Baraka huwa zinakuja. Baraka huwa zinaachiliwa, zinakuja kwetu tunapokuwa ni watu ambao tunatunza na kuyafanya yaliyo maagizo yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Tunaishia katikati. Tungeweza kuendelea kusoma hapo baraka nyingi zinazotajwa hapo na Bwana, kama anasema kwa bidii tunatunza kuyafanya maagizo yake yote ambayo amekuwa akituagiza. Ndio maana mtu mwenye akili za rohoni hata mchukulie Mungu kama mtu tu fulani hivi ambaye tunakwenda kumwomba alafu na yeye anafanya. Si kweli. Ndio maana Biblia inatuagiza tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue sana Mungu, ndipo tutakapokuwa na amani na ndipo tutakapofanikiwa, ikiwa tutamjua sana huyo Mungu. Ayubu 22 mstari 21. Ayubu 22 mstari 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndivyo mema yatakavyokujia. Hatuwezi kuyaona mema ikiwa ni watu ambao hatumjui Mungu. Hatujui Mungu anataka nini. Hatujui Mungu anasema nini kwa maisha yetu. Hatujui Mungu anatuagiza nini. Kwa hiyo tunakuja tu kama watu fulani hivi ambao hatujui lolote, kama watu ambao tumetokea vichakani, alafu tunajihudhurisha mbele za Mungu, tunasema Mungu, hebu mimi naomba nifanyie moja mbili. Mimi ninaomba hili, ninahitaji hili, nisaidie hili. Lazima tujue upande wa pili Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua upande wa pili, matakwa ya Mungu, mapenzi yake Mungu, unajiweka katika nafasi iliyo salama, maana utatembea katika maagizo yake Bwana, na yeye naye atafanya yale ambayo amesema katika jina la Yesu. Lakini sisi tunadhani ya kwamba tunaweza kuja mbele za Mungu na tukaanza kuorodhesha mahitaji yetu, tukaanza kumweleza haja zetu, tukaanza kusema tunayohitaji, na huyo Mungu atafanya. Mungu sio mashine. Mungu ni Mungu, anayo matakwa kama jinsi ambavyo na sisi tunayo mahitaji yetu, na yeye anahitaji kutoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hatutayajua hayo na kuyafuatilia, sasa ndipo tunapogeuka kuwa watu wa dini. Unajua katika dini watu wana business as usual. Yani unafanya tu kwa sababu ni vile vile kila siku, yani iwe siwe, ni utamaduni tu sasa wa kuingia na kutoka, wa kuingia na kutoka. Hakuna nafasi ya kutafakari, hakuna nafasi ya kuangalia kwamba huyu Mungu anataka nini. Tunaingia na kutoka kama tu kanuni, kama kawaida, ili mradi siku zinakwenda, jua limetoka limezama. Ufalme wa Mungu hauko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wana wa ufalme, na tunajua wana wa ufalme yuko na mfalme, na hakuna ufalme ambao hauna kanuni, hakuna ufalme ambao hauna sheria, hakuna ufalme ambao hauna utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue.
Lazima tujue na lazima tueleze watu jinsi itupasavyo, kwa sababu Mungu yeye ni mfalme wa wafalme, na kwa sababu hiyo anao ufalme wenye nguvu, ufalme usiotetemeshwa, ufalme ambao una maagizo yake, una amri zake. Awai yeyote yule ambaye anaingia katika ufalme huo lazima azingatie yaliyomo ndani ya ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha hapo unajidanganya, unafanya kitu ambacho ukielewi, na huo ni ujinga, huo ni upumbavu. Unamwabudu Mungu usiyemjua. Lazima tumjue Bwana Mungu wetu, amen. Kwa sababu yeye hakuna kitu alichokiweka sirini. Mambo yote yako wazi. Ni jinsi gani tunaweza kufanikiwa, ni jinsi gani tunaweza kubarikiwa, ni jinsi gani tunaweza kupokea kutoka kwake yeye katika jina la Yesu. Mambo gani ambayo tusipoyaendea tusitarajie kupokea, tusitarajie kufanikiwa, tusitarajie kubarikiwa. Iko wazi. Kumbukumbu la Torati sura 28. Kumbukumbu la Torati sura 25, 28, sura 28 kuanzia mstari ule 15 mpaka mstari wa 17, au tuishie mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 mpaka 18. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Mungu akuficha. Ndio maana tunapokuwa tunatafakari tunakuwa na uwezo wa kuangalia mambo yanayotuhusu, uhusiano wetu na Mungu, jinsi tunavyoingia na kutoka, jinsi tunavyoenenda, maagizo yake, amri zake. Je, mimi niko katika nafasi gani katika hili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maagizo na amri ambayo anasema tusipozishika laana zitatujilia na kutupata. Mstari wa 16 na kuendelea. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Yaani kuna laana nyingi zinatajwa hapa na zinawafanya watu wanakimbilia kwa waganga kwenda kupiga ramli kuangalia kwa nini mambo yake hayaendi. Je, umemtafakari Mungu? Kuna mambo mengine ambayo huna haja hata kwenda kupiga ramli, maana ukiangalia tu neno la Bwana unajikuta limesha kutoa nje. Ramli ya nini? Unapiga ramli ya nini? Kama kupiga ramli, angalia neno la Bwana linasema nini. Amen. Hakuna ramli inayopita neno hili. Si unataka kujua? Wanaokwenda kupiga ramli wanataka kujua kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Neno la Mungu linatoa majibu kwa nini tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huu ndio ukweli. Unajua Yona Mungu alimtuma aende Ninawi akahubiri Injili. Lakini Yona hakutaka kufanya ile kazi. Akatafuta namna ya kukwepa agizo lile la Mungu. Yona akakuta kuna meli moja ya biashara ilikuwa inasafiri inaenda kwenye nchi zingine huko mbali kabisa na Ninawi. Akaona hii ndio meli ya kupanda, mimi niondoke. Akawa analikimbia agizo la Mungu, akapanda katika ile meli. Tunajua kitu gani kilitokea katika meli ile. Meli ile kaanza kusukwa sukwa, yani haiendi, maji yanaingia. Wale manahodha na mabaharia wakaanza kuhangaika ndani ya meli, wakaanza kutupa mizigo baharini, wakaanza kupunguza mizigo, wakadhani kwamba nafikiri hii mizigo, hii meli leo tumepakia sana kuliko kawaida, kwa hiyo tupunguze mizigo. Kumbe kulikuwa na sababu nyingine wasioijua. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Kila jambo linapotokea iko sababu. Tutakuwa tu hatuijui ni sababu gani, lakini lazima iko sababu nyuma ya jambo hilo katika jina la Yesu. Hii meli ikawa inataka kuzama, watu wakawa wanahangaika katika ile meli. Hatimaye ikatokea tangazo kwamba kila mtu amwombe Mungu wake, maana sasa lolote linaweza kutokea, kila mwenye kuomba aombe awezavyo. Wale mabaharia wakamkuta Yona amelala chini huko kwenye meli ile, amelala, hana habari ya yale yanayoendelea. Wakamwamsha, una nini wewe ulalae? Kwani hujui kinachoendelea? Meli inazama, amka umwombe Mungu wako, omba. Kila mmoja huko anahangaika saizi. Yona akawaambia ukweli, akasema, wanasikilizeni, haya yote yanayotokea ni kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yako wewe. Mimi siwaeleze mambo mengi, lakini nasema hivi, yani ninyi mkinitupa baharini, mkaniondosha ndani ya hii meli, hii meli itasafiri bila tatizo lolote. Akawahakikishia kwamba hilo ndio tatizo, kama wanataka usalama wamtose baharini. Wale watu kafikia mahali kusema, Bwana, sasa huyu mtu amezungumza mwenyewe na ametuhakikishia. Wakamrusha, wakamtosa majini. Walipomtosa majini wakashangaa meli imetulia kimya, imekuwa shwari. Na Biblia inasema Mungu akaweka tayari samaki wa kummeza Yona. Kwa hiyo kule ndani ya maji samaki mkubwa aliyeandaliwa akameza Yona. Yona akawa yuko ndani ya tumbo la nani? La samaki. Lakini huku misukosuko ya meli ikawaje? Ikatulia. Kwanza niishie hapo nikueleze kitu. Unaweza ukaona kuna misukosuko mingi sana kwenye maisha yako, kuna mambo mengi yanatokea hivi. Wakati mwingine umepanda meli ambayo kuna Yona ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yona ambaye uko naye ndiye anayesababisha misukosuko hiyo yote. Yuko mtu uliyeambatana naye, liko jambo ambalo umeambatana nalo ambalo ikiwa utakaa mbali nalo unaweza kushangaa hiyo misukosuko yote kafanya nini? Kaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Meli ikawa shwari baada ya pale, safari ikaendelea na wale watu wakashangaa. Naona wakawa wanajadili pale, huyu mtu ni nani huyu? Ni nani huyu mpaka yani tumemuondoa yeye kwenye meli, yani kabisa safari iendelee, ni nani? Ndio maana yake wako akina Yona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uwe mwangalifu sana hata jinsi ambavyo unahusiana na watu, jinsi ambavyo unaambatana na mambo usiyoyajua. Mambo hayo yanaweza kuwa ni Yona, yakaanza kuyumbisha maisha yako, yakaanza kuleta misukosuko katika maisha yako. Lakini leo nakwambia, ukiwa mbali na Yona, meli yako itatulia katika jina la Yesu. Lazima yuko Yona. Meli haiwezi kukutana misukosuko. Hakuna misukosuko ya maisha ambayo unaweza kukabiliana nayo namna hiyo, mambo yakawa yanaharibika hivyo. Lazima yuko Yona nyuma yako. Aondoke huyo Yona kwa jina la Yesu. Yona aondoke. Amen. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza, sasa huyu Yona nikimtosa baharini itakuwaje? Nikimtosa itakuwaje huyu Yona? Yaani itakuwaje? Inapofikia mahali pa kumtosa Yona, mtose huyo Yona. Mungu kuna namna ambayo atashughulika na huyo Yona. Ameandaa samaki atammeza huyo Yona. Kuna mambo ambayo ataendelea naye yeye mwenyewe huko na Mungu wake, lakini wewe utabaki salama katika jina la Yesu. Vinginevyo, kama uko tayari kuinunua kesi ya mtu mwingine ukaambatana nayo, juu yako. Kuna mambo ambayo ni Yona. Kama unataka utulivu, unataka amani ya Mungu na uhusiano mzuri na Mungu, lazima yote yaliyo Yona maishani mwako yaondoke, usiyashikilie.
Watu wale wangeendelea kumshikilia Yona, ile meli ingezama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yona kule alikokwenda, kwa sababu alikuwa anajua kitu gani kinachoendelea. Yeye alikuwa anafahamu, ndio maana akawaambia wale watu kwamba nitupeni mimi. Kwa hiyo alipotupwa kule, akamezwa na samaki, akajikuta yuko mahali haelewi, ni giza tu, maana ndani ya tumbo la samaki kuna nini tena zaidi ya giza, na unashangaa uko wapi, haijulikani. Yona kule kule akaanza kuomba, akaanza kutubu. Akajua kwamba kwa nini niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yona sura ya pili. Kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 10. Yona sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu mstari wa 10. Ndipo Yona akamwomba Bwana, akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akiwa wapi? Kwenye tumbo. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, na akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalo lako takatifu. Kwa hiyo Yona akawa naomba kama anavyojieleza hapo, akijua kitu gani kimetokea. Mstari wa 10 sasa. Mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa hiyo Yona alikuwa na kesi yake, lakini ile kesi alitaka kuwauzia watu wengine. Wewe usinunue kesi ya Yona. Achana na kesi ya Yona. Kama yuko Yona maishani mwako, hakikisha huyo unaachana naye. Mwisho wake wa kuambatana na Yona hautakuwa mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo Yona alimrudia Mungu wake. Alijua kwamba yamempata yaliyompata kwa sababu alikuwa anajaribu kumkimbia Mungu na kufanya kinyume na maagizo ya Mungu, ndipo mabaya yalipompata. Kwa hiyo alichokuwa anatakiwa kufanya ni nini? Ni kurekebisha lile jambo ambalo alikuwa amefanya kinyume na maagizo ya Mungu, ndipo alipopata uponyaji wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura 17 mstari ule wa 14. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na mstari wa 14. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniokoe, nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiye uliye sifa zangu. Yeremia hapa anaomba kwamba Mungu amponye, na anajua kwamba ataponyeka. Amwokoe naye ataokoka, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa sifa zake Mungu. Lakini sio hilo tu, manabii wote wa zamani walikuwa wanahubiri juu ya neno kama hili ambalo lilikuwa linatokana na wanadamu ambao wao wenyewe kwa kuacha maagizo ya Mungu, kwa kuyaacha mbali maagizo ya Mungu, mabaya yalikuja juu yao. Na walipohitaji uponyaji, hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuwaambia wamrudie huyo Mungu ili wapate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Hosea. Nabii Hosea akawaambia watu, mrudieni Mungu. Matatizo haya mnayoyaona sasa yamewajilia namna hii, sio swala la maombi tu, lakini ndani ya mioyo yetu mrudie huyu Mungu wako. Ukimrudia Mungu ambaye umekwenda mbali na maagizo yake, huyo Mungu atakufufua, huyo Mungu atakuinua.
Huyo Mungu yeye naye atakurudia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kitabu kile cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Njoni tumrudie Bwana. Sikiliza Hosea. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hosea akawaambia, njoni tumrudie Bwana. Hapa hakuna jambo lingine, tumekwenda mbali na Mungu. Kwa hiyo kama tunahitaji msaada wake, kama tunahitaji uponyaji, njoni tumrudie, kwa sababu yeye amerarua. Bwana ameturarua, na ni yeye huyo huyo anaweza kutuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, lazima tujue namna yoyote ile ya kuwa mbali na Mungu, ndugu zangu, haiwezi kuwa baraka. Never. Haiwezekani. Lazima tujue kabisa kwamba baraka zinakuja pale ambapo Mungu wetu tumekuwa na uhusiano naye mzuri, kwa kuangalia maagizo yake na neno lake, tunaenenda katika njia zake Bwana. Huyo Mungu atatufufua, atatuinua na tutabarikiwa milele katika jina la Yesu. Ayubu sura 5 mstari wa 17 mpaka 19. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari ule wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Kitabu cha Ayubu mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 19. Tazama, yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Yaani ni baraka kuadhibiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hamwadhibu mtu ambaye hampendi kwa majira haya tulionayo. Tazama, yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi, kwani yeye huumiza lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine Mungu anayaruhusu, ndio maana yake, kwa sababu tunakuwa tumeenda mbali na njia zake, tumeenda mbali na maagizo yake. Yako mambo ambayo Mungu anayaachilia, kama jinsi ambavyo aliachilia kwa Yona. Ile ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Pale ungekemea asubuhi mpaka jioni, usingeweza kuona matokeo, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linamlazimu Yona, lazima Yona amrudie Mungu wake. Hakukuwa na uponyaji nje ya hilo. Halikuwa swala la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtunga Zaburi katika Zaburi ile 119 mstari ule wa 67, Zaburi ya 119 mstari wa 67 anasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Kwa hiyo mateso yaliyokuja kwa huyu mtunga Zaburi yalifanya aanze kumtafuta Mungu, na hatimaye akajua ya kwamba alipotea. Kwa sababu alikuwa amepotea, akarudi kwenye mstari. Aliporudi kwenye mstari wa Mungu akashangaa, Mambo yote yameisha, taabu zote zimeisha, matatizo yote yameisha. Ni kinyume na yale ambayo tunaona leo naendelea. Watu wanataka matatizo yaliyo nayo yaishe, lakini hawapendi kurudisha uhusiano wao na Mungu. Wanataka tabu zao ziondoke, lakini waendelee kuwa mbali na Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi hawaambiwi ukweli. Hawaambiwi ukweli kwa sababu wanahofia kwamba tukiwaambia watu ukweli basi labda watu hawa hawatatupenda. Nikimwambia ukweli mtu huyu hatanipenda. Lazima tuwaambie watu ukweli wapate kupona. Lazima uijue kweli upate kupona. Maandiko yanasema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itafanya nini? Itakuweka huru. Ukiujua ukweli utakuwa huru, maana itakuwa ni juu yako, matakwa yako, kwamba uweze kuliendea hilo jambo au la, lakini ukweli unaujua. Kama jinsi ambavyo Yona alikuwa anaujua ukweli kwamba yale yaliyompata ni kwa sababu alikataa kuyatii maagizo ya Mungu. Lakini alivyoona yale yaliyompata, akaona hapa kuna namna nyingine, ni kumrudia huyu Mungu na kumwomba msamaha na kutubu na kuwa tayari kugeuka na kwenda kuyatendea kazi maagizo ya Mungu wake katika jina la Yesu. Na ukisoma habari ya Yona, Yona alimwomba Mungu, alitubu. Na yule samaki alipomtapika pwani, alipotoka pale Yona akakubali sasa kuyaendelea maagizo, akaenda Ninawi kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Alikwenda kwenda? Alienda. Kwa namna hiyo hiyo. Kwa namna hiyo hiyo. Lazima tuwe watu wa kutafakari mambo yanayotutokea ndugu zangu, tusijisahau na tukaanza kujihesabia haki, wakati upande wa pili Mungu amezungumza nasi katika mambo mengi. Mungu ana njia zake ambazo tunataka tuziendee, na sisi tumekaza, shingo zetu zimekuwa ngumu, lakini wakati huo tunataka Mungu ayaangalie mambo yetu. Tunafanya kitu cha kipumbavu ambacho sijui ni nani aliyetudanganya kwamba kuna jambo kama hilo na linawezekana. Ni nani? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine ni namna ya kutukemea, anaachilia mabaya, ni namna ya kutukemea kwamba mwanangu, unaenda wapi? Unafanya nini? Ni jambo gani hilo unaloliendea ambalo mimi silipendi na nimekuagiza usiendee hayo mambo ambayo unaendea leo, utapotea milele. Ndio maana mtunga Zaburi anasema hapa kwamba kabla sijateswa mimi nalipotea. Kumbe yale mateso yalipomjia ndiyo yakaamsha ndani yake kumrudia Mungu wake, kumtafakari Mungu wake, na akajua kwamba kumbe alipotea. Alipotea, amrudie Mungu wake, alipotea. Bwana atusaidie katika hilo, katika jina la Yesu. Tuwe ni watu ambao tunajikagua na kuangalia kwamba je, tunayo haki ya kumdai Mungu atutendee yaliyo mema wakati sisi tumemwacha huyo Mungu? Na ni Mungu gani huyo? Maana maandiko yanasema kwamba Mungu hasikii maombi ya nani? Ya wenye dhambi. Maombi ya mtu mwovu Mungu hasikii. Isaya sura ile ya 59 mstari ule wa pili mpaka mstari wa 3. Isaya 59 mstari wa pili mpaka wa 3. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imejaa, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Midomo yenu imenena uongo. Kwa hiyo wakati tunafanya uongo, tunafanya uovu, tunafanya dhambi, alafu huyo Mungu aonekane katika maisha yetu, Aonekane katika biashara zetu, aonekane katika familia zetu. Huyo Mungu aonekane kwenye afya yako. Huyo Mungu akulinde na adui zako. Huyo Mungu akupiganie na vita vyako. Wakati unatembea katika maovu, sio Mungu ninayemjua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu huyu aliye hai aishie milele. Huyo atakuwa ni Mungu feki. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 20. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 19 mpaka 20. Wote ni wapendao mimi na wakemea. Sikia neno hilo. Wote ni wapendao mimi na wakemea. Huyo ni Mungu. Na kuwarudi, neno la Yesu. Basi uwe na bidii ukatubu. Tuwe na bidii ya kufanya nini? Kutubu. Tumwambie Mungu atusamehe. Mungu hawezi kuwa radhi na sisi wakati tumefanya uovu. Lakini tuwe na bidii tumwambie Mungu tusamehe. Mungu nisamehe. Nimefanya uovu Bwana, najua nimekwenda kinyume, nimekwenda mbali. Nisamehe. Na ndivyo anavyosema hapa. Uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Jioni ya leo Mungu amesimama katika mlango wa moyo wako anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesimama katika mlango wa maisha yako, nafsi yako, anabisha kwamba uko tayari kumkaribisha? Uko tayari kumpokea Yesu jioni ya leo? Uko tayari kutengeneza na Yesu? Anasema mtu akisikia sauti yangu, akikubali, mimi nitaingia kwake, nitakula naye, uhusiano wetu utakuwa mzuri, nitatembea naye, na nitakuwa pamoja naye katika kila jambo. Ikiwa mtu huyu atafungua mlango wa maisha yake, mlango wa moyo wake, nitaingia. Ili mradi huyu mtu amekuwa na bidii, ametubu. Maana ni Mungu aliye mtakatifu mwenye haki, akai na mtu ambaye ni mwovu, mtenda maovu, anayeshiria katika uovu. Hili ndilo jambo ambalo watu wengi walijui na hawaambiwi ukweli. Wanaambiwa tu kwamba wewe Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ni kweli Mungu anatupenda wanadamu wote, lakini bado ana maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana maagizo yake ambayo lazima tuyaendee. Mimi sitaki nikudanganye. Wengine wamekuwa wakikudanganya wakueleze ukweli, maana hawataki kukukwaza, wanataka wakae na wewe siku zote namna hiyo, wanakuona wanakuona, lakini itakusaidia nini ikiwa mchungaji wako anakuona, huyo nabii mnaonana, lakini hakuambii iliyo kweli ya Mungu? Siku moja itakuwa hasara iliyo ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora mimi nikwambie ukweli, na nitasikitika sana kama utanichukia kwa sababu nimekuambia iliyo kweli, kwa sababu ndivyo Mungu alivyonituma nikuambie kweli, utengeneze uhusiano wako na Mungu, ili hizi baraka ambazo umekuwa ukizitafuta, haja zako ulizo nazo katika moyo wako ambazo umekuwa ukiziendea wakati wote, hata umekuwa ukisema jamani, hivi Mungu mbona hanioni? Mungu mbona hanisikii? Yaani mimi nakuja mbele zake, nimekuwa nina bidii. Leo nakwambia iliyo ya kweli, kwa sababu Kristo anasema anasimama mlangoni. Ikiwa utaisikia sauti yake, ikiwa utayaelewa haya ambayo unayasikia jioni ya leo, ukayapokea kwa shukrani na ukayafanyia kazi, yeye anasema ataingia ndani yako, utakula naye, nawe utakula na yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ninakwambia ili upate mahali pa kuanzia, na tena uwe na ufahamu na maarifa, utengeneze uhusiano wako na Yesu jioni ya leo.
Na mimi ngoja nikwambie, ikiwa utafungua mlango wako ukawa na utayari ukayapokea haya yote kwa shukrani jioni ya leo, na ukawa tayari hivyo kurudisha uhusiano wako na Mungu leo, nakwambia naenda kuomba hapa mwishoni, Mungu aichunguzaye mioyo ya wanadamu atauona utayari wako, ataona jinsi ambavyo umefanya maamuzi yako na kurudisha uhusiano wako na Mungu, na Mungu awe Mungu wako. Nakwambia huyo Mungu atasimama leo mahali hapo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona huyu Bwana kuliko wakati mwingine wote ule. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yeremia sura hii ya 3 mstari wa 22. Yeremia 3:22. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 3 na mstari ule wa 22. Maandiko hapo yanasema, rudini, rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Tazama, tumekuja kwako, maana wewe u Bwana Mungu wetu. Rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Na mwisho angalia Zekaria. Unapomaliza Zekaria sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Kitabu cha Zekaria sura ya kwanza kabisa mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6. Basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele? Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyoazimia kututenda, sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi uambie hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi. Ni kweli tunakuja mbele za Mungu tukiomba. Tunakuja mbele za Mungu wahitaji. Tunahitaji msaada wake. Tunahitaji kuponywa. Tunahitaji kufunguliwa. Yako mambo mengi tupatayo. Tunataka Mungu aonekane, aingilie kati hali zile ambazo tunazipitia. Ni jambo linalowezekana kabisa. Ni jambo lililo rahisi kabisa. Lakini huyu Mungu anasema nirudieni mimi. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Mungu anataka kwanza sisi tuchukue hatua. Ijapokuwa ni sisi ambao tumekuja mbele zake, lakini yeye anatuelekeza, anatuagiza jinsi ambavyo tunaweza tukapokea kutoka kwake, kwamba kuna mambo ambayo kwanza tunatakiwa tuyatengeneze. Kwanza tutengeneze uhusiano wetu na yeye. Kwanza tumrudie yeye huyo Mungu. Anasema nami nitawarudia ninyi. Maana yake ni kwamba Mungu ametuacha. Ametuacha. Mambo haya yote hayawezi kutokea namna hii kama si kuachwa na Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mtu aliye pamoja na Mungu haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Na ikiwa hivyo basi kuna kuwa na sababu zake ambazo ameruhusu. Na ni kwa muda tu. Lakini haiwezi kuwa maisha yote namna hiyo ikawa hivyo hivyo hivyo. Hapana.
Kwa sababu ya uhusiano wetu ulioharibika mbele zake Kristo. Na hiyo ndio ambayo ilimfanya Kristo Yesu akaja ulimwenguni kuja kutupatanisha sisi wenye dhambi na Mungu, kwa sababu wanadamu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni pale tunapomwamini Yesu tukatubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha na kugeuka kabisa, wala mambo hayo tusiyarudie tena, ndipo Mungu anapoturudia sisi nasi, kwa sababu ameona ndani yetu tumemrudia kweli kweli na kuacha maovu yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapoweza kuona Bwana tumemruhusu aingie ndani ya maisha yetu, na yeye anasema kwamba ataingia, na akiingia atakula pamoja nasi, na ikiwa atakula pamoja nasi tutaweza kushuhudia, tutaona maisha yetu jinsi ambavyo kweli sasa tunakula pamoja na Bwana, na yeye amesema sisi nasi tutaweza kuona jinsi ambavyo tunakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusema Mungu hajabadilika, Mungu wala hajapungukiwa wakati wowote ule. Haya ambayo tunayaona yanaendelea, tatizo liko kwa wanadamu, tatizo haliko kwa Mungu, wala Mungu hajapungukiwa wala hajaishiwa wala hajashindwa kutuhudumia, lakini sisi ndiyo ambao tumegeuka. Ndio maana anasema nirudieni mimi, mimi nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Hakuna mtu ambaye hayajui maisha yake. Siri ya maisha ya mtu unaijua mwenyewe. Unaijua mwenyewe. Hata sauti unapoisikia kwamba Mungu anasema umrudie, unajua mwenyewe. Yona alijua. Yona hakuhubiriwa na mtu. Hakuna mtu alienda kumhubiri Yona kwamba Yona, unajua wewe umefanya 1 2 3 Yona. Yona alijua yeye mwenyewe na akawaeleza wale watu kwamba hii meli haiendi, hii meli inataka kuzama kwa sababu yangu mimi. Ijapokuwa hakuwaambia kwamba amefanya nini, lakini aliwaambia ni mimi. Alijua Yona, sababu alikuwa anazijua njia zake. Alikuwa anazijua njia zake. Ndivyo ilivyo. Kila mwanadamu anazijua njia zake mwenyewe anazoziendea. Mungu atakuwa amekuletea ujumbe huu, lakini wewe mwenyewe moyoni unajua kwamba ni kweli ninapaswa kumrudia Mungu. Ni kweli sienendi katika maagizo yake. Ni kweli nimekuwa nikifanya yaliyo maovu. Ni kweli. Wewe wajua, wewe unajua, ni juu yako kama unataka.